Kuna mastori mengi sana leo. Jana nilikuwa napita kwenye mitandao nikakutana na stori za ndugu yenu Whozu. Whozu bwana, kama kuna tafulani linaendelea, ameamua kujitoa Too Much Money kwenye lebo ambayo ilikuwa inamsupport. Of course ni lebo ya ndugu yake. Imagine ni lebo ya kaka zake. Kajitoa. Kweli kwenye biashara hakuna undugu ndugu zangu. Haya mambo nayo haya hayahitaji undugu sana washikaji zangu. Jana by the way ilikuwa ni weekend Jumapili, Whozu ndo aliannounce kwamba kajitoa Too Much Money. Asa mimi nikasema ngoja nifuatilie usije kawa kiki, maana vijana wetu nao hawachelewi kuwa na makiki shazi, huyu kafanya hiki kafanya hiki, kumbe sio kweli wala nini Mnyamwezi. Nikasema sio kesi, ngoja niingie chimbo nifuatilie what's happening, kinaendelea kitu gani pale kati yao, kati ya Whozu pamoja na lebo yake. Ni kweli kuna mangoma yanaendelea ama kuna kitu gani? Kwa sababu pia at that time pia Wema Sepetu pia naye alikuwa na trend mitandaoni baada ya kufanya interview moja na kusema kwamba mpenzi wake ambaye atakuwa naye inabidi amvumilie kwa tatizo lake la kuonekana kwamba hapati mtoto, au vipi washikaji zangu? Asa hiyo kitu ikaenda viral sana baada tena ya Wema Sepetu kuja kufanya interview moja na kusema kwamba kati ya Manunu yule mbwa wake na Whozu, yeye angemchagua Manunu. Wanangu akaendelea kupigia mistari, au ndo watakuwa wameachana nini? Sasa katikati ya stori za kuachana kwa Whozu na Wema Sepetu ndipo ambapo Whozu akaja na story yake ya kuonekana kwamba amejitoa kwenye lebo ya Too Much Money. Ama ni aje? Napita na kile ambacho alikiandika Whozu kwa maelekezo yake mwenyewe. Alisema kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa uweza na pumzi zake, maana mpaka utakapopata wasaa kusoma taarifa hii ni ushahidi wa uweza wa Mungu kukuweka hai. Katika maisha ya ukuaji wa kiumbe chochote, binadamu akiwemo huanza na utungaji wa mimba, kisha kuzaliwa, kutambaa, kutembea, kukimbia na kufikia hatua ya kujitambua na kuacha wazazi na kwenda kujitegemea. Kiafrika kuna umri ukifika utalazimika au utafukuzwa kulala kwenye chumba cha wazazi ili uwaachie faragha yao na wenzio wapatikane. Nilipoingia kwenye tasnia ya muziki nilipokelewa na kutunzwa vyema chini ya kaka zangu wamiliki wa Too Much Money. Walifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kuwa na kuwa Whozu ambaye natambulika nafanya makubwa kwenye tasnia ya muziki. Kama ilivyo hatua za ukuaji, imefikia wakati sasa wa kutoka na kutolala tena kwenye chumba cha wazazi ili nitoe nafasi kwa wasanii wengine kutengenezwa na Too Much Money, na vile vile mimi nisimame ili nami nije kutengeneza kina Whozu wengine. Too Much Money kwangu itabakia kuwa familia ya kudumu na nitashirikiana nao nyakati zote ushirikiano utakapohitajika. Hivyo kwa maneno haya machache namaanisha kuwa kwa sasa Whozu hayupo tena chini ya Too Much Money. Asante sana Too Much Money kwa kuniamini na kuniaminisha kwa Watanzania. Sisi ni familia. Hakuna familia mambo hayo. Uchi baba vipi bwana? Vijana wenu hawa bwana wakishapata hela hawa bwana wanajitoaga sana hawa vijana wenu hawa. Ndio maana watu hawatakagi muda mwingine kusimamia wasanii. Sasa ghafla bin vu alipita Whozu hapa, kuna siku alisema kwamba Freddy aliwahi kuandaa event yake moja na kiutani utani akamwambia kwamba kama hamna milioni 10 mimi siwezi kuja kwenye event yako. Imagine ni management yake, lakini walikuwa wanataka kufanya jambo, akamwambia kwamba anahitaji milioni 10, lakini Freddy alimjibu na kumwambia kwamba sisi toka tumeweza kukusimamia wewe hatujawahi kuingiza hata shilingi 10 yako. Sasa inakuwaje tena wewe uanze kusema eti inabidi tukulipe wakati hela zetu ambazo tumeziinvest kwenye muziki wako hadi sasa hazijawahi kurudi? Whozu mwenyewe ndo alituambia hapa kupitia Planet Bongo alipokuja last time tumepiga naye story. Akasema yeye alikuwa anamtania, haikuwa serious au vipi washikaji zangu? Asa Freddy Vunjabei mwenyewe kamjibu, hajamkalia kimya baada ya Whozu kujitoa Too Much Money na kupost vile. Freddy mwenyewe kaandika, Frank knows and I did what we did. Upande wetu tumetimiza kwa 200%, dunia imeona. Sijui kama na wewe umetimiza yako. As today muziki wako umekuwa mkubwa, hatujawahi kula hata senti ya kazi yako ili ujijenge zaidi. Anasema leaders east last we accept uwe free as long as tumekuwa msingi, huwezi kulala njaa au kulala nje na hautalipa chochote, sababu wewe we appreciate the fact that you appreciate inatosha ulivyo appreciate. Lakini anasema you don't lack vitamin us anymore, you can go kid, dunia itaanza kukupima kuanzia sasa, one love. Akimaanisha kwamba kwa sasa hivi na yeye pia dunia itaanza kumpima Whozu. Wao hawahitaji hata shilingi 10, jamaa walipe hata senti 100, hawataki hicho kitu kwa sababu walifanya kile ambacho walitakiwa kukifanya, japokuwa hakijawahi kuwaingizia hata senti 5 ambayo bwana Whozu ametumia kugharamia hilo jina, lakini wao hawamdai chochote, wamembless kwamba oya, all the best. Sasa washikaji zangu nyinyi ndio mtaniambia wenyewe. Sasa kama watu wanafanya kazi kindugu pia nao imekuwa shida, tufanyeje kazi ndugu zangu eh?
Kama kaka yako kakusimamia kwenye muziki mmeshindwana, tunafanyaje kazi ndugu zangu? Hebu niambieni hapo washikaji zangu, kwa sababu Whozu kimsingi hatujui kinachoendelea kwa sababu stories zimekuwa mingi sana. Kwa sababu kama nakumbuka ngoma ya Mashemshem ya Whozu alisema mle ndani kwamba mabradha pia anaona simu zao kwa bebi wake. Watu wakawa wanazungushia mabradha kina nani au ndo kina vunja wanapiga simu kwa Sepenga kidogo, bwana Whozu kakutana nazo kaona mabradha sasa sikieni sasa. Na lebo yenu wenyewe nawaachia. Bana noma sana shikaji zangu. Nimekutana bwana na story moja hivi ya nilikuwa namuongelea Wema hapa, nikakutana na story ya Q Chillah kusema kwamba yeye anao uwezo. Shout to Sky by the way, interview amefanya Sky, amesema Chillah yeye anao uwezo wa kumsaidia Wema Sepetu akapata mtoto. Kwa hiyo acheki naye kama ikiwezekana wazungumze, anaweza akamsaidia. Nikasema iseke sisi hataki kuongelea haya sana kwa sababu huko ni mbali sana, ni mambo ambayo ya watu personal sana au vipi? Sisi tukasema tupige story na Savimbi Q Chillah mwenyewe atuambie kwa upande wake yeye. Muziki wa Nigeria unaonekana ni muziki ambao wanasapotiana sana. Kibongo bongo muziki wetu anautofautishaje tofauti na sisi na wao? Yaani tofauti yetu sisi na wao iko sehemu gani bwana Savimbi?
Wasanii wa Nigeria wanasapotiana na wanapendana, na kama kweli wanabifu na kuwa ni bifu ya kweli kweli, naona mpaka mmoja anadondoka anakufa kama moba. Hamna bifu za kuchekeana chekeana za mtandao za kutengeneza maisha, hapana. Kama mtu na mwenzake wa tofauti, una tofauti ambayo mpaka Mheshimiwa Rais au waziri mwenye dhamana wa michezo na sanaa akapata, watu wote wanakaa mezani kupiga safu, tunaenda wapi, mziki wetu unaenda wapi? Lakini out of that there is love, there is so much love. Unaona Wakenya tu wanatuzidi upendo, unajua eh? Sio kama wametuzidi, no, tuko ahead of them, lakini wanatuzidi nini? Wanatuzidi upendo. Wako wengi, wako ndani na nje ya nchi, na wa Nigeria wako dunia nzima. Sasa ukiangalia population, ukiangalia na aina ya muziki ambao wanafanya, alafu pia mkiwafuata, ina maana bado mnawaongezea kasi ya kwenda chura wanampiga tu teki, but you can say 50-50. This is what I'm speaking about. Wanigeria wanapendana, hapa hatupendani brother, hapa hatupendani.
Watu hawapendani. Huyo ni Q Chillah ndugu zangu. Huyo ni Savimbi washikaji zangu. Sasa inabidi atuambie pia watu hawapendani kibongo bongo kwa sababu gani? Unaona yani yeye anahisi kwa nini watu hawapendani? Yaani muziki wa bongo yani umekuwa una kitu gani labda ambacho yani kinasababisha yeye pia aone kwamba muziki wa bongo labda ni una chuki sana.
Tanzania is the only country ambapo watu wakisema msanii fulani aende katika jumuiya aende, kwamba hawampigi, wanamkalia vikao vya kishirikina, vya maombi, vya kishehe, vya kila aina na fitina za kila aina. Wanahakikisha anakufa njaa, anaingia kwenye msongo, anaingia kwenye drugs na mambo mengine, na watampandikizia mambo mengi. That's only in Tanzania.
Ngoma kali sana kutoka kwa brother. Ni ngoma fulani ilitokaga kitambo kitambo kidogo, nalikumbuka ile goma. Na kwa taarifa nilizonazo, ili for you ni goma ambalo mtu mzima Konde Boy Harmonize ndo aliliandika ile goma. Ama ni aje washikaji zangu? Watu wamejitafuta jamani, acheni wakooe tu.
Planet Bongo.
Bright kutoka kipande cha Morogoro pale. Ni kama mwanetu anaona kabisa kipaji chake kama kinateteleka, kipaji chake kinaangamia, kipaji chake kama kimepoteana, anajiona kabisa kwamba amepoteza pia nafasi au amepoteza pia uwepo wake kwenye game, amepoteza vitu vingi sana kwenye muziki, kwa sababu jamaa wanasema mficha maradhi kifo humuumbua. Mshikaji hajataka mambo yawe shazi, baadaye zije kuwa kelele, bwana Bright mbona kapoteana, bwana Bright mbona hivi, mbona hivi, au vipi washikaji zangu? Siku hizi mjini kuna story nyingi sana, ukipewa magari inaonekana bwana inabidi uchome, watu wanaiba nyota. Kwa bwana Bright yeye kupitia Instagram yake ameandika kwamba natafuta boss ama management mashabiki zangu ili wawekeze kwenye kipaji changu, maana napitia kipindi kigumu kwenye mziki wangu. Ndugu zangu. Bwana Bright amesema anapitia kipindi kigumu kwenye muziki wake, manake anahitaji watu ambao wanaweza kufanya kazi ya meneja, wawe kama mameneja wake, wawekeze kwenye kipaji chake. Na nimeona comment za watu wengi sana wakawa wanajaribu kumueleza bwana, fanya hiki, fanya hiki, kutana na fulani, kutana na fulani, lakini ni kitu ambacho jamaa yeye amekaa nacho. Unajua kwenye maisha bwana, vitu vingi waga vinatokea sana.
Mimi hawa wasanii wanapitiaga vitu vingi kiasi kwamba kuna muda ukikutana na kitu ambacho amekiandika au amekieleza kabisa kwamba bwana anapitia kitu fulani na fulani, kuna muda inabidi uwaelewe, kwa sababu mtu hadi amekaa amefikiria amekuja kuona kwamba kuna kitu kama hakiko sawa hivi akaamua kukiandika, inakuwa inamaanisha ukweli ukweli kabisa. Vijana wetu wanapitia vitu vingi sana kwenye huu muziki, kuna vitu shazi sana vijana vingi vinawashinda. Kuna mafanikio ya haraka haraka vijana wanahitaji, yani kuna muda wanapitia situation ambazo inawabidi wapitie, lakini kuna muda wanaanza kuona kwamba yo, hapana, haiwezi kuwa hivi. Kwa hiyo hawa vijana washikaji zangu, kuna watu wakihitaji kusupport, basi tunawasupport kweli kweli vijana wetu. Watakuja kujiua bure. Unajua muda wenyewe hautoshi, vijana wana depression manini, msha support sana, afu kuna time kama mmekuja mmewakataa hivi. Sijajua waga wana wasanii ndio waga wanawakwaza wanangu au unakoga nini nini nini. Waga sielewagi vizuri kabisa hapo katikati hapo. Bana, kwenye line hapa niko na Bright, inabidi tupige naye story. Mzee wangu, mambo vipi?
Yes. Mungu ni mwema tajiri bana. Studio hapo.
Bana, hapa Kinyamwezi kakaangu. Nimekaa zangu hapa Mnyamwezi, nikapita Instagram ndo nikakutana na hii posti yako hii, nikasema mzee wangu nini tena? Kitu gani? Hata simu hazijaita. Nimeona umeandika hapa natafuta boss ama management, mashabiki zangu ili wawekezaji wawekeze kwenye kipaji changu, maana napitia kipindi kigumu kwenye mziki wangu. Ni kipindi gani kaka unapitia kwa washikaji zako watambue, na hawa watu ambao wanahitaji kufanya nao kazi wajue kwamba kijana wetu anapitia hiki na hiki, inabidi tukakisolve?
Kwanza nimejaribu kuongea ukweli ambao ni mahususi kabisa kwenye karia yangu kwa sababu watu wameniverify, mashabiki ninyi watu wa media mmenisapoti toka nimeanza mpaka hii leo.
Sure.
Mwanzo tulikuwa tunatamani kupata nafasi. Kwa hiyo sisi tunajua tumetoka kwenye familia za kawaida za kimaskini ambapo tunakuwa na talent lakini mitaji inakuwa changamoto. Kwa hiyo kipindi mpaka watu wamenijua ni kwa sababu nilikuwa na watu ambao walikuwa wananiona na wana finance maisha yangu ya sanaa.
Sure.
Sasa mpaka sasa hivi takriban karibia miaka 6-7 napambana. Kumekuwa na comment nyingi za mashabiki, wadau na watu wengine ambao wanapenda kusapoti au wanasapoti muziki wangu. Kwa hiyo nimejaribu kushare hili ni kwa sababu tulikuwa kwenye furaha lakini tuko kwenye huzuni, haswa mimi. Mashabiki zangu hawajui hilo, hawajui nini napitia. Napitia kuhaso, napitia kuanza upya kwenye karia yangu ili niweze kufikia malengo, kwa sababu unajua wasanii wote wakubwa wana uwekezaji wa pesa ili bidhaa zao ziende vizuri sokoni na waweze kucompete na kutanua wigo kimataifa na malengo yao yatimie.
Sure.
Sasa kwangu mimi kuna changamoto ya mtaji, kwa hiyo lazima niwaambie mashabiki zangu wasiwe na maswali mengi ya kunikompea na wasanii wengine. Hicho ndo ambacho nimejaribu kuzungumza.
Basi washikaji zetu wakawa wanataka wanajaribu kulinki baadhi ya vitu vingi sana, kwa sababu nyinyi mliwahi kuwa, kuna kipindi mlishawahi kufanya kazi, ulikuwa wa moto. Management ya kipindi kile mlizinguana kitu gani ambayo kilisababisha ukaamua kubaki mwenyewe bwana?
Management ile mimi sikuzinguana nayo kwa sababu mpaka leo bado tunawasiliana. Management ile ilikuwa imehamisha kufanyaji biashara ya muziki ikafanya biashara zingine. Kwa hiyo kama ofisi leo hii inauza machungwa, kesho wanakuambia bana tunauza nyanya chungu, lazima uone kwamba ofisi haihitaji kufanya kazi ya kuuza machungwa. Kwa hiyo kama mwanajeshi na kama mtu ambaye nilishakuwa nimepata nafasi, isingekuwa rahisi kuacha kabisa. Kwa hiyo nilikuwa still naendelea kupambana na naachia magoma, na nimeachia magoma mengi tu ambayo yanafanya vizuri, lakini sio kwa ukubwa ule ambao watu walikuwa wanaona na hatua zile ambazo nilikuwa nazipiga.
Sure.
Kwa hiyo huu ni wakati sahihi wa kuwaambia na wasiwe wanyonge ili waendelee kusupport. Chochote kinaweza kutokea, kwa sababu wao ndo walinipa nafasi na wao ndo wanaweza kuniangusha kutonipa nafasi.
For sure. Hadi sasa kuna baadhi ya watu ambao ulijaribu mwenyewe kuwacheki kwa kuhitaji kufanya nao kazi na hawajakurejea, au labda umeona kabisa kwamba ushirikiano wao ni mdogo?
Watu wengi niliwajaribu kuwa approach na wengine ambao walikuja kutaka kufanya kazi na mimi. Wengi ambao walikuwa wanataka kufanya kazi na mimi ni kama promoters, sio management.
Watu ambao wanajua Bright anaweza akapelekwa Ifakara akafanya show, wanahitaji pesa ya show, sio kuweka pesa kutoka kwenye hatua ambayo management ilonitambulisha kuniweka kwenye hatua nyingine. Hicho ndo ambacho nikaona bora niendelee ku struggle, lakini sasa naona comment zimezidi kuwa kubwa na nyingi ambazo sometimes unajua mimi ni binadamu zinani stress kwa sababu naangalia nilikuwa wapi na sasa niko wapi.
Muziki sasa hivi umekuwa na depression sana. Wasanii sasa hivi ni kama wengi mmekuwa mkiteseka na inanibidi nitumie lugha hiyo kwa sababu nimekuwa nikikutana na matukio mengi ya namna hii. Unahisi ni kwamba tuseme wadau pia wameanza kutupa mziki au vijana inawezekana hapa katikati pia mmewakwaza sana wadau kiasi kwamba wakaamua kufocus na yanayowahusu?
No, wengi wao ambao walikuwa wana invest kwenye muziki walikuwa hawajui biashara inaendaje kiukweli, na wao pia wamepata stress kwa sababu ya uwekezaji wao. Wengi wao walikuwa ni watu wakati, yani mipango inaenda lakini sio kuwekeza hela. Hicho ndo stress kubwa inakalia. Kwa hiyo unakuta tunaishi kwenye maisha tumeshakuwa maarufu, watu wanatucategorize kwamba Bright anatakiwa aishi hivi wakati hajui mimi naingizaje pesa yangu. Unaona eh? Hiyo ndio stress kubwa ambayo inakuta wasanii wengi, sio mimi tu, kuna wasanii wengi tu hawazungumzi ila wanapanga mengi sana kwenye kichwa chao.
Ulikuwa unawaza kitu gani hadi ukaandika vile? Yaani ule muda ambao ulisema sasa ngoja niandike hii caption hapa hivi na ukatumia ile picha. Kwenye ile picha ile ni Khadija Kopa yule?
Yes, Khadija Kopa, Juma Kakele, Malkia Karem.
Kitu gani ulikimaanisha pale hadi ukatumia picha ile?
Ile ni picha tu ambayo imebeba huo ujumbe kwa kumaanisha, kwa sababu unajua kutoa kitu cha moyoni kwamba bana ukweli ndo huu, unajua hiyo inakuwa nzuri zaidi. Na kiukweli comment zimekuwa nzuri, watu wameguswa kwa namna moja ama nyingine, wengine wamenishauri, wengine wameniahidi. Kwa hiyo napokea mawazo mapya ambayo nilikuwa siyatarajii.
Sure.
Yeah.
Bana, mimi nafikiri si upo Dar es Salaam?
Mimi niko Dar es Salaam Mbezi, ndugu yangu.
Inabidi kesho upite Sayalini basi tuzungumze vizuri. Uzuri wadau wanatusikiliza hapa sasa hivi. Nishaanza kuona baadhi ya message, tuje tuzungumze vizuri kaka.
Nashukuru kaka, ubarikiwe sana.
Haina noma mwanangu.